Neno imani, imani ni kuwa na uhakika.
The word faith is to have five
Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ya kujiandaa.
Oh yes.
to prepare for.
Sasa mtu unamwambia jiandae, shetani atakushughulikia.
When you tell someone, prepare yourself, the devil will deal with you.
Tayari unampa matarajio mabaya, unamuua.
Already, you have already given them bad hopes. You are killing them.
Nikimwambia jiandae kufanikiwa, alafu asipofanikiwa si ataona?
When I tell them, prepare to succeed, what if they don't succeed? They will see as if, are you the one making them succeed or God?
Kwani ni wewe unamfanikisha au ni Mungu? Peter anaambiwa
Peter was told, dip your nets.
toka nyavu kilindini. Weka nyavu kilindini.
Dip your nets.
Ha?
And when he took his,
Alipotumbukiza nyavu zimezidiwa.
the nets were overwhelmed.
Alafu Petro akasema, Bwana unafanya nini hapo?
And then Peter said, Lord, what am I doing here?
Akasema tumia akili yako.
Use your brain.
Unataka nikwambie na cha kufanya wakati nimekupa mali?
Do you want me to tell you what to do while I've given you?
Jiongeze Petro. Petro akajiongeza,
Yes.
Peter added himself.
akaajiri,
He
Yes.
akaita meli nyingine, njoo niwape kibarua hapa.
employed, he called another boat. Let me employ.
Njoo mtusaidie kubeba mzigo.
Come and help us to carry them.
Ah.
Akaongeza kampuni yake,
Yes.
Increase his company.
ikaletwa nayo ikajazwa, zote zikaanza kuzama kwa sababu ya mzigo.
He brought it. Then it was overwhelmed. All of them were overwhelmed because of the cargo.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Petro akamwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
Peter says, Lord, disappear from me, I was
Yes.
Akamwambia, ndio maana niko hapa, mimi nataka wenye dhambi ili niwaokoe, niwaonyeshe mimi ni nani, alafu akinijua utakuwa mvuvi wa watu wewe Petro.
sinner. That's why I'm here. Jesus said, I want the sinners so that I can save them, show them who I am. When they know me, you'll be the fisher of people, you Peter.
Amen. Hallelujah. Luka 5:4.
Ndio.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Lakini tutazishusha.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ndio. Zikaanza kukatika. Maduka yao yakazidiwa mpaka mageti, watu wanashikilia, anataka kuvunjika.
Their shops, they were overwhelmed until the gates. People were holding, they wanted to break them.
Yes.
Sio majambazi wanaoshikilia, wateja.
Not the armed robbers, but the...
Yes. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili.
Nakwambia kwa upako huu mpaka wenye magenge mtazidiwa na wateja, mpaka genge linataka kuanguka kwa sababu ya wateja.
I'm telling you by this anointing, even those with small shops, they'll be overwhelmed until the small shops want to fall because of the customers.
Hallelujah.
Wenye biashara, biashara zitazidiwa na wateja.
People with businesses, businesses will be overwhelmed by
Yes.
Wenye kazi utapewa safari mpaka utasema jamani, ngoja nitulie kidogo.
customers. Those at work, you'll be given journeys until you say, I want to chill a little bit.
Hallelujah. Amen. Yes.
Yaani sisi hatufanani na watu.
As we don't look like people.
Amen.
Hey, unanielewa?
Do you understand?
Hebu mwambie yako, mimi sifanani na watu.
Tell your neighbor, I don't look like others.
Watu wamezaliwa mara moja, mimi nimezaliwa mara mbili.
Humans were born once, but I was born twice.
Mimi ni zaidi ya mtu.
I am more than a human. Others are saying, am I not a person?
Mimi sio mtu. Wewe sio mtu tu.
You are not only a person.
Wewe ni zaidi ya mtu.
You are more than a person.
Yes.
Kuna damu imekuosha.
There is a blood that has washed you.
Kuna kuzaliwa mara ya pili.
There is born second time.
Wale waliozaliwa na watu kama wewe ulivyozaliwa mwanzoni, wana haki kwa baba zao na mama zao kula vya nyumbani, kuvaa nguo za wazazi wao, yani wanazonunuliwa, kula chakula ni haki yao, kukaa nyumbani pa kulala ni haki yao.
Those who are born with people, as if where you are born, they have the right to their parents, to eat the things from home, to clothe from their parents. Those are the clothes for them. To eat their food is right. To sit at home is their right.
Sasa umezaliwa mara ya pili, wewe ni zaidi ya watu, una haki kwenye ufalme wa Mungu.
But you are born second time. You are more than people. You have the right in the kingdom of God.
Kula vya ufalme, kuvaa vya ufalme,
To eat the things of the kingdom, to dress on the things of the kingdom. Hallelujah.
kulindwa na ufalme.
To be protected by the kingdom.
Sema leo ninapona, leo nafunguliwa, leo nabariki, leo.
Say, today I'll be healed, today I'll be delivered.